Ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fid darain, amin. Tunaendelea na darsa ya kitabu cha Riyadhus Salihina, kitabu cha alimamu Sheikh al-Madhhab Alimamu Nawawi rahmatullah alayhi, katika mlango babu bayani ma yajuzu min al-kadhibi, mlango wa kubainisha kwa yale ambayo yanajuzu katika kusema uongo. Sababu lilmaslahati almutarattabati alayhi, kwa sababu ya maslaha yaliyotungamana juu ya kusema uongo. Kuna maslaha wakati mwingine kusema uongo. I'lam, anasema Imam Nawawi rahmatullah alayhi, jua anna alkadhiba, kwamba kusema uongo, wa in kana asluhu muharraman, ijapo kwamba asili yake kusema uongo asili yake ni haramu, jambo liharamishwa. Uongo umeharamishwa bwana, tumesoma nyuma hadithi kule, inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nari wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Hakika uongo, tena kaanza na harufu ya taukidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika uongo unampeleka mtu kufanya uovu. Sio kwa mtu anaweza kusema sema uongo uongo, nampelekea kufanya uovu, na hakika uovu unampeleka mtu motoni. Hakika mtu atakuwa anasema uongo mpaka aandikwe mbele ya Mwenyezi Mungu, huyu ni muongo kupita kiasi. Ismu mubalagha alkadhab, hata yuktaba inda Allahi kadhaban, muongo mno, jiongo. Kwa sababu ya kuanza na uongo wake mwanzo mpaka mwisho akapata cheo hicho, cheo kikubwa cha uongo, na kwamba uongo unampeleka kufanya uovu na uovu unampeleka motoni. Kisha anaendelea yote hayo kutishiwa, yeye hajaogopa mpaka ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba jitu hili ongo kweli kweli. Na uongo anaosema mtu ambaye hata mtarajii uongo. Unaweza kumwona mtu ana heshima yake, ana adabu zake, lakini muongo, anadanganya watu kwa maneno, sio kudanganya kwa vitendo. Kuna kudanganya mtu kwa vitendo, kuna kudanganya watu kwa maneno. Sio danganya uongo, sio kwa maneno. Sasa sema uongo ubaya sana. Ndio mazingira ambayo iliyotuzunguka sasa hivi. Usimfikirie wewe utamwona kakaa kama malaku mukarrab, lakini kumbe ni muongo, maneno yake ya uongo. Sasa wewe umfikirie hata kuja kugutuka wapi. Sasa hii sifa hii kila Muislamu atakuwa aiogope kweli kweli, kwa sababu ni hatari kweli kweli. Asione labda ni kitu cha maskhara, aogope kabisa kupambika na sifa hii, kama sifa za unafiki. Kila akizungumza katika sifa ya unafiki pia yuko mtu kusema uongo. Wa idha hadatha kadhaba, kila akizungumza anasema uongo, hatari. Kwa hivyo anatakiwa mtu aogope kweli kweli kuwa na sifa ya uongo. Kama ilivyokuwa yeye akidanganywa anakasirika, anakuja juu, anamuona mbaya yule aliyofanya ule uongo, anamsemesha uongo. Basi na yeye mtu asifanye uongo, siseme maneno ya uongo. Sasa Imam Nawawi anasema rahmatullah alayhi, ilam, jua, anna alkadhiba, hakika uongo, wa in kana asluhu muharraman, ijapokuwa asili yake kwamba ni jambo lililoharamishwa. Aidha kana ala wajhi taamudi, Itakapokuwa kwa njia ile ya kukusudia ndio iliharamishwa hiyo. Ama hii inakuja sasa hivi hapa haijaharamishwa hii, tutaisikia hapa na tushasikia nyuma zimetajwa tajwa huko nyuma, tumesoma humu, lakini ndani ya Adhkari Nawawi ndio katandika kwa uzuri Imam Nawawi mle kueleza hizi sifa hizi, uongo namna huu. Fayajuzu, basi najuzu kukusudia, ai la yamtanu, haizuiliki fi baadhi alahwal, au la yamtanu, haizuiliwi fi baadhi alahwal, katika zamna, katika baadhi ya hali. Anasema na sherehe wataratan yakunu wajiban, wakati mwingine uongo inakuwa ni wajibu mtu atumie uongo. Sikiza mambo. Wakati mwingine inakuwa ni wajibu mtu kusema uongo. Hasa kama mtu akusoma na atakwambia imekuwa wajibu kusema uongo tena. Unaona? Kwa hivyo kusoma ndio dawa kubwa, na kutokusoma ndio maradhi makubwa, ndio gonjwa kubwa linasumbua watu. Mtu hata kusoma, lakini ukiwa unasoma unasikia mambo mapya mapya, unajiona mimi kumbe bado sijui. Kila ukisoma ukisikia mambo mapya unasema ewe kumbe mimi sijui, kumbe ndio unajua sasa. Na kule aliyekaa kitako hataki kusoma, anaona anajua, inakuchapa wewe, anaona anajua, anafahamu kweli kweli, ana maarifa. Wewe ukisema hivi kwa ajili ya ilmu, dalili ya ilmu, atakwambia na mimi najua. Akamwambia na mimi najua bwana. Haya, kwa hiyo taratan wa taratan yakunu wajiban, wakati mwingine uongo unakuwa lazima mtu atumie. Wa taratan yakunu manduban, wakati mwingine uongo unakuwa ni sunna, jambo lilosuniwa. Wa ukhra, na mara nyingine mubaha, inakuwa ni mubaha. Wajibu maana lazima, na wajibu ukifanya unapata thawabu, na ukitoacha na ukiwacha unapata dhambi. Kwa nini kutumia uongo katika jambo lilikuwa ni wajibu utumie ule uongo? Hata pia mifano. Na wakati mwingine ni sunna, ukifanya utapata thawabu, na ukitofanya hupati thawabu wala hupati dhambi. Falfardhu ma fi filihi thawabu kadha ala tarikihi liqabu. Fardhi ni ile ambayo mtu akifanya apata thawabu, vile vile anayeacha atateswa. Wa sunnatul musabu ma qad faala wa lam yuaqab imru'un ahmala. Na sunna ni ile ambayo mtu hupewa thawabu akifanya, wala hateswi akija akapuza akawacha. Wa khusa ma yubahu ma bistiwa'i at-tarki wal-fi'li ala sawa'i. Al-fi'li wa tarki ala sawa'i. Mafahamu eh? Mubah, jambo la mubah limehusisha wewe makhusa tunaambiwa wakhusa ma yubah, husisha lile ambalo liko mubah. Pia waweza kusema kama ni fi'il madhi majhuli imehusishwa, lakini wakhusa ma yubah, husisha lile ambalo liko mubah bistiwai, kwamba liko sawa sawa. Alfi'lu wa tarki ala sawa, kulifanya na kutolifanya sawa sawa. Ukifanya upate thawabu, upate dhambi, ukiliwacha upate thawabu, upate dhambi. Ndio jambo la mubah. Sasa wakati mwingine inakuwa pia ni mubaha bishuruti uongo kwa sharti zake. Naam. Qad awdahtuha, hakika nimeweka wazi. Imam Nawawi anasema qad awdahtuha, hakika nimeweka wazi. Naam, fi kitabi al-Adhkari, hizo sharti zake katika kitabu cha al-Adhkari. Wa mukhtasaru dhalika, inalofupishwa katika hayo, ay mulkhasu ma fi inna al-kalama, hakika maneno, wasilatun ila al-maqasidi, ndiyo njia inayompelekea mtu katika makusudio. Innal kalama, hakika maneno, wasilatun, ndiyo njia, ila almaqasidi, kwenda katika makusudio. Naam. Fa kullu maqsudin, kila lilokusudiwa, mahmudin, lenye kuhimidiwa, yumkinu tahsilu bighairi alkadhibi, humkinika kulipatisha jambo kama hilo bila kusema uongo. Ya haramu alkadhibu fihi, itakuwa ni haramu kutumia uongo ndani ya jambo. Inamkinika wewe kulitamka neno hilo bila kutumia uongo, kisha mtu akaja akatumia uongo, itakuwa haramu ule uongo aliotumia. Ndio maana yake. Fa kullu maqsudin, kile lenye kukusudiwa, mahmudin, sifa hiyo lenye kukuhimidiwa, maana ni jambo nzuri mtu akilifanya nasifiwa. Yumkinu tahsilu bighairi alkadhib, inamkinika kulipatisha lile jambo bila kusema uongo. Muhimu sana kusikia hili mpaka watoto wasikia. Unafahamu? Muhimu sana, unaweza kufanya jambo kumbe bila kutumia uongo, inamkinika bila kutumia uongo. Basi ya harumu alkadhibu fi, itakuwa haramu kutumia uongo ndani katika jambo lile.
Haina haja kutia uongo, ilikuwa useme tu bila kusema uongo kadha kadha kadha, inamkinika sio eh? Sasa kwani utie uongo bila kwa inamkinika useme bila kutia uongo, akatia mtu uongo itakuwa atapata madhambi haramu. Tupo Sababu liannahu la da'iya ila al-ityani, hapakuwa na jambo lenye kulingania kupelekea kuleta ule uongo, kwa sababu walmaqsudu hasilun bidunihi, lenye kukusudiwa limepatikana pasina kuleta uongo. Kwamba unaweza kusema usiseme uongo, mfahamu, inapatikana lipo, sema bila kutia uongo. Fartikabuhu hinaidhin, basi kupandamanisha kwa uleta uongo wakati huo, irtikabu muharramin bila da'in, kulipandamanisha kuleta jambo liloharamishwa bila kupelekea sababu yenye kupelekea mtu alete uongo. Kwa hivyo inatahadharishwa kuleta uongo pahala ambapo haijahusu kuleta uongo, hapakuwa na sababu useme uongo. Sababu zipi za kusema uongo utaona zinatajwa. Wa in lam yumkin tahsilu illa bilkadhibi, na ikiwa haiwezekani hilo jambo lilokusudiwa kupatikana ila patumike uongo, jaza alkadhibu, najuzu kuleta uongo. Manake nini? Ai la yamtaniu, manake haizuiliki, au la yamtaniu, haizuiliwi. Walaysa almuradu bihi aljawazu bimaana alibaha. Naam, wala ikuwa kule makusudia kwamba uko haizuiliki kule kuleta uongo, haizuiliki kule kuleta uongo kwamba makusudi yake bi aljawazu bimaana alibaha, kwamba inajuzu baki kwa maana ibaha, hata yushkila, mpaka ilete mushkila ndani yake, bi annahu yakunu hinaidhi, mpaka wakati huo inakuja kuwa makusudi yake hinaidhi, wakati huo wajiban, mara nyingine inakuwa wajibu taratan, wakati mwingine wa manduba, na inakuwa mara nyingine ni sunna kama tulivyosema nyuma, wa ukhra ndio inakuwa hiyo ibaha, kama qala, kama alivyosema. Thumma, kisha in kana tahsilu dhalika almaqsud, kisha itakapokuwa katika kupatisha hilo jambo lenye kusudiwa, mubahan kana alkadhibu, ikiwa ni mubahan, thumma in kana tahsilu dhalika almaqsud mubahan, kisha ikiwa kupatisha hilo jambo lenye kusudiwa kwamba ni mubaha, kana alkadhibu mubahan, itakuwa kusema uongo ni mubaha. Tuko itakuwa kusema uongo ni mubaha. Wa in kana wajiban, kwa sababu gani? Liannahu wasilatun limubahi, imekuwa ni njia kupeleka jambo mubaha. Walil wasaili hukmu maqasidi, zile hasila zile wasila zinapelekea ndio hukumu ya maqasidi. Inakusudiwa jambo lenyewe ni kuwa la mubaha, basi kule kusema uongo imekuwa mubaha. Tupo? Naam. Tayib. Fa in kana wajiban, kuna jambo la wajibu, kana alkadhibu wajiban, imekuwa kusema uongo pia ni wajibu. Fa idha akhfa muslimun min dhalimin yuridu qatlahu au akhadha malahu wasuila insanu anhu wajaba alkadhibu bi ikhfaihi. Wa idha ikhtafa, atakapojificha Muislamu, wa idha ikhtafa muslim, pindi akijificha Muislamu, Islamu katoka zake mbio huko kajificha bwana, sawa. Min dhalimin, kutokana na mtu alikuwa dhalim, dhalim anamtafuta, Yuridu katlahu, dhalimu anataka kumuua yule Muislamu, ai dhulma, kwa njia ya dhulma tu, sio kama labda ana kisasi naye au huyu mwenye kujificha naye kafanya dhulma, basi huyu jamaa huyu dhalimu anataka kumdhulumu tu Muislamu. Kama yumu ilayhi lafdhatu dhalim, kama inavyoashiria hapa katika hilo tamko hili la dhalim. Au akhadha malahu, au akhadha, sawa, khaina fataha, au kachukua mali yake jamaa. Hapana. Wa idha ikhtaba muslim, pinda akijificha muislamu, min dhalim, kutokana na dhalim, yuridu katlahu, yule dhalimu anataka kumuua jamaa, au akhdha malihi, so akhadha, mfahamu eh? Au yule jamaa yuridu akhdha mali, anataka kuchukua mali yake huyu jamaa aliyejificha. Tupo sio akhadha, akhdha masdar hiyo. Wa akhfa malahu, jamaa huyu alokimbia alijificha akaficha mali yake. Wasuila insanu anhu, akatoka mtu mwingine pale, yule dhalim kaja mbio akamuuliza mtu mwingine pale, eh bwana, kuna mtu mumeona hapa? Yani ndio huyo Muislamu alijificha eh? Hii mali kwa anataka kuuawa au inataka kuchukuliwa mali yake, sawa. Sasa huyu jamaa huyu dhalimu anamuuliza insanu, wasuila insanu, akaja kaulizwa mtu anhu, na huyu mtu aliyojificha. Wajaba alkadhibu biikhfaihi, ni wajibu aseme uongo, mimi sikumuona huyo mtu bwana, unafahamu eh? Sikumuona mimi mtu. Wakadhaa vile vile, lau kana indahu wadi'atan, la ilikuwa kwake kuna wadia, wadia kama amana kaipewa aweke. Wa arada dhalimun, akataka mtu alikuwa dhalimu, akhdhaha khaina sakna masdari, kuitaka kuichukua ile wadia ile. Wajaba alkadhibu biikhfaiha, ni wajibu mtu kusema uongo kwa kuificha ile wadia. Tupo eh? Tayeb. Anasema mahalu wujubi alkadhibi, na mahala pa wajibu wa kusema huo uongo, fihima, katika yote yaliyotajwa hapa mawili hayo, ma ni muda ambao lam yakhsha tabayyuna, hakuchelea hakuhofia kubainika, wa yulama, na kujulikana, ha? Au wayalama, na akajua, annahu yatarattabu alayhi dararun, kwamba itatungamana juu yake madhara shadidun la yahtamil, ambayo haiwezekani kuvumilia. Yani ndio itakuwa ndio wajibu sasa sema uongo hapo. Ma muda ambao lam yakhsha atabayun, muda kuhofia kubainika, akuhofia kubainika nini, wayalamu kujua annahu yatarattabu alayhi dararun, kwamba itakuja kutungamana juu yake madhara shadidi yalikuwa makali, la yahtamil au la yahtamil, haiwezekani kuvumilia mtu, ndio itabidi aseme huo uongo kumuokoa huyu mtu au kuokoa hiyo wadia. Lakini anasema wal ahwatu, Imam Nawawi rahmatullah alayhi, lakini kutoka shakani, wal ahwatu, kutoka shakani, fi hadha kullihi, katika yote yaliyotajwa, fi hadha kullihi, katika yote yaliyotajwa, ayuwaria, bora kufanya tauria. Tauria nani vipi? Wa huwa iradu lafdhin lahu maanayani qaribu na baidi, kuleta tamko ambalo lina maana mbili, ya karibu na ya mbali, ndio tauria. Na Mtume sallam akitoka na maswahaba wengi anatumia tauria, haambii moja kwa moja tunakwenda vitani, kama Imam Shafi. Naam. Imam Shafi ilikuwa anafuatwa sana, ana mambo yake mengi, anataka kutwalii, anataka kufanya hichi, anataka kufanya Sasa watu wanamwendea kutaka kumuuliza maswali kwake, basi alimweka mtu kwake nje huko kama uwani vile, kama kwenye hosho, akapiga msoko, akamwacha pale, akampiga dori, ambaye akaa kitako, ambia akija kuuliza mtu hapa Shafi yupo, mwambie hayupo hapa, mwambie hayupo hapa. Yule akuja kuuliza akijibu hayupo hapa, anajua ndo hayupo, kumbe anakusudia hayuko kwenye ule dori lile, lakini huko ndani huko kumbe yuko. Mfahamu? Kwa hivyo mtu anaweza kutumia mambo kama haya. Au namna nyingine Imam Shafi alivyotumia ilipoingia fitna ya kusema kwamba Qur'ani imeumbwa. Qur'ani imeumbwa, ikawa sasa wakakamatwa wale wakubwa wakubwa wale. Unajua akikubali wale na wafuasi wao wote watakubali. Sasa Imam Shafi na Imam Ahmad ibn Hanbali radhiallahu anhuma wa rahimahumullah, hawa bwana hawa wakaanza kuzongwa na hawa watu waliokuja na fitna hii. Imam Ahmad ibn Hanbali akakataa kata kata, Qur'ani haikuumbwa bwana. Qur'ani imeumbwa vipi? Qur'ani maneno ya Mungu alafu imeumbwa. Wakampiga, wakamtia jela, wakamtesa sana. Na alikuwa pamoja na elimu yake na juhudi yake kwa mwanachuoni mkubwa, alikuwa akiswali kila siku rakaa 1000 za sunna. Basi katika kumkamata na kumpiga na kumtesa, ikawa sasa baada ya kumwachia akawa hawezi tena kuswali, akawa anasali rakaa 500 tu basi. Unafahamu eh? Anasali rakaa 500 tu. Ni mimi mpaka kiama tukiishi, tusiwe wagonjwa tu wazima, hatutosali hata siku moja rakaa 500. Wacha 500 100 hatuwezi kuswali. Ikisali rakaa 500. Imam Shafi alipomwendea akawaambia Taurati, Zabur, akamwambia Zabur, Taurati, Injili wa Quran, haulai makhluqa. Wanataka Qurani athibitishe Imam Shafi kwamba imeumbwa. Sasa akaambia Zabur, Taurat, Injili, Quran, haulai makhluqa. Basi wakaona amekubali huyo. Kumbe akakusudia hivi vidole ndio vimeumbwa. Ndio hiyo tauria. Wamefahamu kwamba imetajwa vitabu vimeumbwa, kumbe akakusudia vidole vyake vile. Kwa hivyo unaweza ukatumia tauria ikiwa una uhodari, unaweza kutumia tauria, basi uzuri utumie tauria kuliko kuweka uongo wazi. Ndio maana nasema Imam Nawawi hapa. Sawa eh? Na hii watu waliosoma lugha balagha ndio wanatumia hii. Lakini wakikutana miambo wenyewe wakajua huyu anatumia ni tauria hapo, anaweza kumwambia basi sikiza bwana, niekee maneno saraha wazi wazi. Mbona unaniambia hivi? Unafahamu? Mtu anaweza kumwambia na shilingi 100 hapo. Wewe ukamwambia sina. Lakini sina yenyewe kumbe wewe moyoni mwako unakusudia nyingine, sina yako uliyotamka. Sina nyumba nilomiliki, sina shilingi 100, pengine nazo 10,000 kichenji shilingi 100 itapatikana. Lakini madam kataka shilingi 100 na shilingi 100 iko hiyo moja, pia unaweza kusema sina hiyo shilingi 100 ambayo ulikusudia. Mfahamu? Ukajibu sina. Sasa alikuwa mjanja ndio alimwambia huna nini? Silichokuuliza, nimeuliza nini mimi? Sasa mtu anza kuzongana. Sasa ikiwa alikuwa mtu anaelewa mambo, mtazongana zongana kimaneno mpaka ima patazuka ugomvi au watu watacheka wote wawili. Mfahamu? Kutaka kuzidiana akili. Kwa hivyo hii tauria imo katika fani ya balagha. Hii tauria ni katika uhodari wa mtu kujua kuzungumza, akawa anatumia tauria. Na mabwana waliotunga vitabu vya balagha ni mabwana mahodari kweli kweli, kama Sheikh Burhan Mkele katunga kile kitabu Murshidul Fitiani cha balagha cha nadhmu, kitabu kizuri sana, katumia Bahru Rajaz. Kwa hiyo ndio anasema Imam Nawawi, wal ahwatu, kutoka shakani, fi hadha kulli, katika yote haya, an yuwarria, mtu kufanya tauria. Nini maana tauria? Wa maana tauriyati, na maana tauria an yaqsida biibaratihi, kukusudia kwa ile ibara yake maneno anasema maksudan masahihan, jambo la kusudiwa kwa sahihi, laisa huwa kadhib, lakini hakuwa yeye katika Kuwa kwamba ni muongo, binisbati ilayhi, kwa mnasaba chenye kunasibishwa na kile alichokisema. Tupo ay lidhalika almaqsud, kwa hilo jambo lenye kusudiwa hilo. Hiyo ndio tauria. Wa in kana kadhiban fi dhahiri lafdhi binisbati ila ma yafhamuhu almukhatab, ijapo kwamba amekuwa ni muongo katika dhahiri ile tamko, binisbati kwa mnasaba, ila ma yafhamu almukhatab, kile ambacho anachokifahamu yule anahutubiwa ambaye ndio anamsemesha, mafahamu eh? Lakini kitauria hakuwa mwenye kusema kwamba ni muongo. Kwa hiyo dhahiri yake kwamba ile lafdhi ile ameleta kwamba ni uongo kwa lile jambo ambalo yule alomwambia kafahamu kwamba kinyume na makusudio yake bwana, kama amemvunga manake, kwa lugha nyingine amemvunga, amemzuga, amemtumia lugha hakuifahamu, lakini kakubali kwamba da, ile nilichomuuliza huyu hana, kumbe katumia uongo ndani, au nilichokitaka kajibu anacho, kumbe kwa njia ya ujanja. Haya. Walau taraka tawriyata, sasa lau kaambua wewe ilikuwa al-ahwatu kuleta tauria. Sasa Imam Nawawi anasema walau taraka tauria, lau aliwacha tauria, na tauria kaisema ndani ya sherehe tauria, wa hiya iradu lafdhin lahu ma'nan, kuleta tamko ambalo na maana mbili, karibu na baidi, ya mbali, ya karibu na mbali, lakini wa uradu albaid minhuma, likakusudiwa lile la mbali ambalo hata hajalifahamu jamaa, huyu kafahamu maana ile ya karibu tu, mafahamu eh? Unayo shilingi 100? Mwambia sina. Kumbe mkusudia sina jengine, mkusudia sio shilingi 100 ulioulizwa. Ni kama vile alipokuja mtu kwa Imamu Shafi, yupo imamu? Ambao hayupo hapa. Kumbe mkusudia maana mbali, hayupo hapa, hayupo hapa, lakini sio kama hayuko kwa ndani huko, ndani yupo. Yule kafahamu kwamba hayupo hapa, kwa sababu hii ndio uliza mimi ndani ya hii nyumba. Tayib, walau taraka tauria, lao ameacha tauria, wa atlaqa ibaratan, akaachilia ibaratul kadhibi, ya kusema uongo, falaysa biharamin, haitakuwa haramu fi hadha alhal, kwa hali kama hii, kwa sababu imebidi kutumia uongo katika ima katika zile namna tatu, uongo ambao ulikuwa pengine wajibu atumie uongo, au ilikuwa ni sunna atumie uongo, au ilikuwa ni mubaha kutumia uongo, akatumia akawacha kutumia tauria, itakuwa vipi? Haramu? Sio haramu. Falaysa biharami, haikuwa haramu fi hadha alhali, kwa hali hii. Wastadalla alulamau, wametoa dalili maulama rahmatullah alaihim, lijawazi alkadhibi, kwamba inajuzu kusema uongo fi hadha alhali, katika hali kama hii, bihadithin, kwa hadithi, bihadithi Ummi Kulthum, kwa hadithi wa mwanamke Ummu Kulthum radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amradhi. Kwa sababu gani? Lianna almaslahata adat ila ightifari alkadhibi, imepelekea kule kukufuriwa mtu kwa sababu kutumia uongo, ule kupewa udhuru asema uongo, liziadatiha ala dhararihi, kwa sababu nini? Itazidi kuleta madhara yake. Kwamba ile maslaha liziadatiha ala dharari, kwamba maslaha imeleta imekuwa zaidi pale kuliko madhara yake, madhara ya kule kusema uongo. Kwa hivyo atafanya lile la maslaha, sawa eh? Wastadalla ulama, wametoa dalili ulama bijawazi alkadhibi, kwamba inajuzu kusema uongo fi hadha alhali, katika hali hii, bihadithi Ummi Kulthum binti hiya bintu Uqba ibn Abi Mu'ayt ibn Amr ibn Umayya ibn Abd Shamsi al-Qurashiyya al-Amawiyya, ukhtu al-Walid ibn Uqba, ndugu yake Walid ibn Uqba, wa hiya ukhtu Uthman bin Affan li ummihi, pia ni ndugu ya Sayyidina Uthman bin Affan kwa upande wa mama. Taqaddamat tarjamatuha, tarjama yake imetangulia nyuma. Walid bin Uqba, Walid bin Uqba sio yule ambaye wao katika vita vya Badr, katika mubaraza huyo Walid bin Uqba. Kati zama nzuri, radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amlaradhi mwanamke huyo.
Tarjama yake imetangulia fi babil islahi baina nasi, imetajwa kwa tarjama yake katika mlango wa kusuluhisha baina watu. Annaha, hakika mwanamke huyu, sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, msikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema Mtume sallallahu anasema, laysa alkadhibu au laysa alkadhabu, laysa alkadhabu, hakuwa mtu muongo mno, alladhi, ambaye yuslihu baina nnasi, anasuluhisha baina watu, fayanmi khaira, fayanmi khaira ay bifati awalihi ay yablughu khaira, yani anafikia kwenye khairi, au yuballighu khaira, anaifikisha khairi, fi ndani yake maana khairi, yablughu khaira maana fi khaira, ndani yake kuna khairi, au yakulu khairan, au mtu anasema uongo lakini kuna khairi ndani yake hii, au ima kasema yablughu khaira au fayanmi alkhaira nini khaira au yakulu khaira, ima hii kasema au hii au lishaki min arrawi, kutokana na ule mpokezi. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imekuwa na Bukhari na Muslim, imekuwa na Bukhari na Muslim. Zada fi riwayati, amezidisha katika riwaya Imam Muslim, fi riwayati zada maana Muslim amezidisha Imam Muslim katika riwaya ukhra nyingine, ghaira ma wafaqahu alayhi Bukhari, sio ile ambayo amewafikiana na Imam Bukhari, kama yumiu ilaiha tankiri, kama inavyoashiria hii tankiri nakira. Haya, marhaba marhaba. Zada Muslim, Muslim amzidisha rahmatullah alayhi fi riwaya, katika riwaya qalat Umm Kulthum, amesema katika riwaya ya Umm Kulthum huyu, falam asma'uhu, wala sikuisikia, walam asma'uhu, wala sikusikia yurakhasu, sikusikia kama uongo unaruhusiwa fi shay'in, katika kitu, mimma yaqulu nasu, katika ambayo wanasema watu, illa imeruhusiwa katika nini? Illa fi thalathin, illa katika mambo matatu, yani alharba, katika vita, walislaha baina nasi, na kusuluhisha baina watu, wa hadithi rajul, wa hadithi rajuli mraatahu, na mazungumzo mwanamume kumzungumzia mkewe akamdanganya, wa hadithi almar'ati zawjaha, na mahadithi ya mwanamke kumdanganya mumewe. Katika vita waweza mtu kusema uongo, kama jamaa walivyosema uongo katika vita vya Hunain au vita vya Uhud, asema mtume kauawa. Sema watu katika mtume sana anasema alharbu khida, vita ni kuhadana. Sababu pale mtu asema uongo, mtu akasema uongo, mtume kauawa. Sallallahu alaihi wasallam, sema mtume kauawa, wewe ushavuruga Waislamu wote hapo. Wakaingia na hofu bwana, do kisha huyu do tumekwisha sisi. Lakini kumbe uongo ulikuwa ameutumia washirikina. Yarhamkallah. Kwa hiyo katika vita anaweza kutumia khada, mtu akasema uongo, ukapiga kelele upande mmoja na mwenzako, wale maadui walitoka za upande nyuma kule, wote tushamaliza. Huko wanasikia huko wale upande wa pili maadui. Anasema do, ushawawa wale wenzetu walikwenda upande wa pili, kumbe uongo unasema. Inajuzu, haijuzu? Inajuzu, sababu unawatia uoga wale. Ufahamu? Na huku Waislamu wengine walisikia sema ala, wanapanda morali nao, wanakuja uwanjani spidi moja, kifua mbele, kumbe wenzetu tumeshinda huko. Sasa uongo kama vile unasaidia katika vita, unakubalika. Au ya pili hii, uongo wa pili ndio aliosema huyu Umm Kulthum katika mambo matatu, wal islahu baina nas, kusuluhisha baina watu. Watu wamegombana, ukienda upande mmoja ukaambia wale wenzenu upande wa pili wanasema wamejuta kugombana nyinyi. Wanasema hebu ondosha watoto hao, fanya kelele hapo. Fahamu? Anasema jamaa upande wa pili wanasema bwana wanataka suluhu sasa hivi kabla halafu. Halafu anasema wamejuta ugomvi ulioingia kati yenu na wao. Kumbe kusema chote hizi chumvi zote na viungo vyote ni vyako wewe mwenyewe unavyosema.
Alafu unakwenda upande wa pili unasema wale jamaa huko bwana, sema basi tena umechoka na ugomvi, utakusha nini? Unafahamu? Kwa hivyo mkubaliane bwana, wasema wamejuta wao bwana, wameharibikiwa na mambo chungu mzima kwa sababu ya ugomvi wenu. Kama ni hivyo basi kia tukae tayari, tukae tuko tayari kwa kitabu kimazungumzo. Mko tayari kwenda upande huo, uko tayari basi. Unaweka kati, wanazungumza basi amekusha. Haya. Umeleta maslaha, watu wamepatana. Naam. Ndio uongo mwingine, mume na mkewe. Umeoa mke wa pili wewe? Sikuoa mimi. Unaweza kula kiapo? Ewe. Watu wengine kula kiapo, alafu enda kutoa kafara. Unafahamu? Sababu nini? Anazuia ile fitna ile na shari kuja kulipuka hapo, moto utakaowaka hapo. Mimi sikuoa, sijui nani amekudanganya kama mimi nimeoa. Sikuoa bwana. Kula kiapo ndio kiapo cha nini? Kitu sikufanya. Walau kiapo kiwe na mambo ya msingi, sikuoa basi. Umeniuliza umeoa, sijaoa basi. Tena viapo viko gani? Kutoka mahakamani hapo. Umeona mambo? Alafu na mke. Wewe ndio ukaambia usitoke mimi. Mimi sikutoka bwana. Nasema uongo. Kumbe katoka. Sikutoka mimi. Wewe si umetoka wewe umekwenda mahali fulani, sio mimi. Mimi umenizuia kutoka, sikutoka mimi. Nitoke niende wapi? Natafuta nini mimi na ushanizuia sitoke? Sema uongo, mwanamke mweupe hivi hivi anamdanganya mumewe. Basi nini kuondosha ile shari? Inajuzu kwa njia kama hiyo. Lakini wanawake wakiipata hiyo wataitumia kwa kila kitu. Utasema uongo. Na wanaume walikuwa pumbavu watatumia uongo katika kila kitu. Haifai hivyo. Haya. Hadithi imekwisha hapo. Atasema mwanamume uongo, wa hadithu rajuli imra'atahu bima yurdhiha, kwa ambalo atamridhisha apate kuridhika yule mwanamke. Wa hadithi almar'ati hadith almar'ati zawjaha ay bidhalika. Naam. Hadithi imekwisha hapo. Tazame kuna fawaidi alhadithi vyote hakuna chochote. Hivi vitu vyote vishasoma soma nyuma. Haya, wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.